Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kusaidia nchi yetu kutunza mazingira. Nasema hivyo kwa sababu idadi kubwa ya Watanzania zaidi ya asilimia 60 wanaishi vijijini na nishati yao kubwa ni kuni na mkaa. Hivyo ni wazi mkifikisha huduma zenu hadi vijijini mtapata soko kubwa na kusaidia sio tu kutunza mazingira yetu, lakini pia kulinda afya za wananchi wetu. Matumizi ya kuni na mkaa sio mazuri sana kwa afya. Sambamba na hilo, ninahimiza Wizara ya Nishati kupitia shirika lake kuongeza kasi ya kusambaza gesi asilia hususan kwenye maeneo ambako miundombinu hiyo imepita, kwa sababu bado Wizara ya Nishati ina gesi yake ambayo ni ya ethane. Natambua kuwa jitihada zimefanyika ambapo matumizi ya gesi asilia yameongezeka. Takribani viwanda karibu 40 na nyumba 500 zimeunganishwa na gesi asilia na zaidi ya magari 200 ninaambiwa hivi sasa yanatumia gesi nchini. Hii inafanya matumizi ya gesi ya bomba letu la kusafishia gesi kuongezeka kutoka asilimia 5 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 16. Na ukusanyaji wa mapato kwenye Wizara ya Nishati pia kuongezeka, na hili nawapongeza sana. Kwenye mwaka huu wa fedha unaoisha mlipangiwa kukusanya shilingi bilioni 394, lakini hadi kufikia mwezi Mei 2019 mlikuwa mmekusanya shilingi bilioni 484. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Napenda pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania hususan wa hapa Dar es Salaam ambako kwa siku wanatumia magunia 40,000 sawa na asilimia 90 ya mkaa wote nchini. Magunia 40,000 ya mkaa hutumika hapa Dar es Salaam. Kuanza kubadilika na kuanza kutumia gesi. Matumizi ya gesi mbali na kutunza mazingira na kulinda afya zetu ni nafuu sana. Ni takriban nusu ya gharama ya mkaa. Kwa mfano, kwa wastani familia moja kawaida hutumia magunia mawili ya mkaa kwa mwezi. Sifahamu hapa Kigamboni yanauzwa bei gani, lakini kwa maeneo mengi magunia mawili ya mkaa yanaweza kutumia shilingi 120,000. Lakini familia hiyo hiyo inaweza kutumia kwa mwezi mtungi wa gesi mmoja wenye kilo 15 ambao gharama yake ni shilingi 47,000. Lakini iwe basi hata mitungi iwe miwili bado itakuwa ni 94,000. Bado ni nafuu zaidi kuliko kutumia mkaa. Hivyo basi mnaweza kujionea wenyewe jinsi gani ilivyo nafuu kutumia gesi. Lakini nawasihi wasambazaji na ninyi punguzeni gharama za mitungi. Nimefurahi kusikia ninyi Taifa Gesi mmeanza kutengeneza na kukarabati mitungi yenu ya gesi wenyewe. Hii bila shaka itashusha bei ya mitungi na kuwahamasisha wananchi wengi kutumia gesi. Tena ikiwezekana fanyeni kama kampuni za soda na bia zinavyofanya. Ukinunua soda au bia, ukinunua kwao, maana yake hulipii kreti lake, unakodisha, nafikiri kitu kama hicho. Napenda pia kuwahimiza Watanzania na hata wasio Watanzania kuendelea kuwekeza nchini. Nchi yetu ina fursa nyingi za uwekezaji. Kwa mfano, kwenye sekta hii ya nishati, mbali na gesi, kuna fursa ya uwekezaji katika kuzalisha umeme wa joto la ardhi, jua, upepo, maji, makaa ya mawe na kadhalika. Na kwa bahati nzuri tuna sera na pia tumetengeneza sheria na kanuni nzuri zinazoruhusu sekta binafsi kuwekeza kwenye sekta ya nishati. Uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na kampuni ya Taifa Gesi Tanzania Limited Ni uthibitisho kuwa serikali yetu inaipenda sekta binafsi na ipo tayari kushirikiana na ninyi. Kwa hiyo sekta binafsi, endeleeni kujiamini, endeleeni kufanya kazi. Muje Tanzania, hapa ni mahali salama kwa uwekezaji. Tunawahitaji leo, tuliwahitaji juzi, tutawahitaji kesho kutwa, tutawahitaji miaka yote, kwa sababu Tanzania iko hapa kwa miaka yote, tangu leo, kesho, kesho kutwa na maisha yote. Kwa hiyo wawekezaji na ninyi tunawahitaji, kwa sababu kikubwa serikali ita collect revenue, lakini mbali ya hivyo Watanzania watapata ajira kama ambavyo Taifa Gesi mlivyoanza. Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, narudia kuwashukuru kwa kuniunga mkono serikali katika ukuaji wenu, katika ukuaji wa uchumi. Mmewezesha miradi mingi kuwepo, na wilaya yenu kama nilivyosema mwanzo inaendelea vizuri. Natambua kwa mfano hapa Kigamboni tumefanya ukarabati wa vituo viwili vya afya, Kigamboni na Kimbiji, na hivi sasa tunamalizia ujenzi wa hospitali yenu ya wilaya pale Gezaulole. Ujenzi wa barabara ya lami ya Tange hadi Kibada najua unaendelea, na kwenye bajeti ya mwaka ujao wa fedha tumepanga kuanzia ujenzi wa barabara ya kutoka Kibada hadi Kimbiji na kutoka Kimbiji kurudi mjini Mji Mwema. Sambamba na hiyo, serikali imetoa takriban shilingi milioni 248 kwa ajili ya kukamilisha maboma ya madarasa na kuendelea kutoa elimu bure. Yale mengine yamezungumzwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu wa Kigamboni, tembeeni kifua mbele. Serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Kigamboni itabadilika na imeshaanza kubadilika. Tutaitengeneza upya. Huu mradi wa barabara wa kilomita nyingi ni mfano pekee wa kuibadilisha Kigamboni. Na Kigamboni ndiyo mji wa Dar es Salaam, na ndiyo maana daraja hili lilijengwa. Master plan ya jiji la Dar es Salaam liko Kigamboni. Mimi nilikaa Wizara ya Ardhi miaka yangu miwili na nusu, ninafahamu master plan ya jiji la Dar es Salaam, mji mzuri mkubwa, plani yake iko Kigamboni. Ndugu zangu, zipo baadhi ya changamoto za wilaya hii mpya ya Kigamboni ambazo ninafikiri siku nitakapopanga ziara rasmi ya kuja kutembelea hapa tutakuwa tumezifanizia kazi vizuri. Kuna yale majengo ya NSSF yanaitwa denge, ni nini? Dege. Denge yanaendana na degue hii ugonjwa wa sifa. Yamekaa pale kwa muda mrefu. Ni majengo ambayo yamekaa wala hayaendelezwi, na ni mradi bomu. Ni mradi wa ovyo wa kifisadi. Tumeshawaeleza NSSF pamoja na bodi washughulikie, watoe mawazo yao. Na ninyi wananchi wa Kigamboni pamoja na uongozi wa mkoa, na ninyi mtoe mawazo yenu kwamba ni kwa namna gani hayo majengo tunaweza tukayatumia katika njia iliyo sahihi. Kama ni kuyatoa yawe mabweni ya chuo, yawe nyumba za wafanyakazi, au iwe nini, tusubiri huo uchambuzi utakaofanywa katika sehemu zote mbili. Serikali ni moja, hatuwezi tukaiacha serikali investment kubwa kama hiyo imekaa idle na wala hatutoi majibu.
Na mimi nina uhakika watendaji ndani ya serikali, hasa wizara inayoshughulikia sera pamoja iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, itatusaidia katika kutoa majibu. Katibu mkuu wa nishati huko hapa utatusaidia ili kusudi tupate majibu kama ule mradi unaendelea au hauendelei. Kama mradi huu unachukuliwa na serikali tukajenge kitu cha maana tufanye, kuliko kutokuamua. Kwa hiyo nina uhakika hili nalo tutalifanyia kazi ili tuone nini cha kufanya. Ndugu zangu, leo shughuli ya leo ilikuwa ni kuja kufungua mradi huu muhimu wa taifa, gesi. Lakini katika hilo Mheshimiwa Makonda naye akachomekea hapa, anataka kwenda Misri. Nilijua alikuwa anaomba kwenda Misri, Egypt. Bwana, ninakuruhusu nenda. Si umesema ukienda tutashinda? Basi nenda, kwa sababu sisi wote tunataka kushinda. Kwa hiyo kapande ndege leo, nenda na ukawaambie wachezaji wasikate tamaa. Kwenye uwanja wa mpira kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo wao wakakazane, wakajitume zaidi, na sisi tuendelee kuwaombea, kwa sababu kushindwa kwao ni kushindwa kwetu sisi wa Tanzania, na kushinda kwao ni kushindi wa Watanzania. Kwa hiyo tusimame kuendelea kuwasaidia na kuwaombea, na mimi nina uhakika hata huo mwanzo sio mbaya sana, kufungwa tugoli tuwili tu kwa timu ambayo inaongoza katika Afrika, ambao wachezaji wote wale wanacheza nje. Mimi nimesikia tuendelee kuwapa moyo. Kwa hiyo kama unaenda kule pamoja na mkuu wa wilaya ya Kigamboni, nendeni wote mkahakikishe imeshinda, na sisi tutakuwa tunawaangalia kwamba mtaziombea vizuri. Mheshimiwa Rostam Aziz, mwenyekiti wa kampuni hii, mimi napenda kuhakikishia nimefurahi sana, na hiki ndicho huwa nakitaka. Mimi huwa sipendi wawekezaji wa maneno maneno tu. Umeonyesha hii, imenipa nguvu sana. Tafuta wawekezaji wengine hata 10 tu au 20 wenye moyo wa namna hii wa kuwekeza, tuje tuwape support serikali, na sisi tutawapa support hawa wawekezaji. Tunahitaji wawekezaji wa ukweli waje, wasisikilize maneno ya wale ambao hawatutakii mema. Waje wawekeze, tutawasaidia. Lakini tunataka wanapowekeza serikali nayo kupitia wananchi wake wapate. Ndio maana tunazungumzia juu ya win-win situation. Kwa hiyo ninakushukuru kwenye hili sana tu, na naendelea kuwashukuru wawekezaji wengine ambao watakuja kwa moyo wa namna hiyo. Umeniambia kiwanda cha ngozi cha Mbeya ndani ya miezi 3, cha Morogoro, ahadi ni deni. Nitakuja huko nikicheki kiwanda cha ngozi na nitahakikisha kukifungua, kwa sababu moja ya sehemu kubwa ya tatizo tunalolipata sisi, tuna mifugo mingi, ni wa pili au watatu katika Afrika, lakini ngozi hatuna viwanda vya ngozi. Tunaagiza viatu kutoka nje, wakati ng'ombe wetu wapo. Tuna ng'ombe zaidi ya 30 milioni, ngozi tunaagiza nje. Ile ni poor planning. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji ambaye anaweza akaja awekeze kwenye ngozi na afanye mpaka kwenye final product, tutavaa nguo, tutavaa hivi viatu vizuri kutokana na ngozi na wanyama wetu. Kwa hiyo opportunities ziko nyingi. Nilitaka nichomekee hili, lakini ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana Wizara ya Nishati, ninawashukuru sana wakuu wa wilaya na viongozi wote, ninawashukuru sana wakuu wa majeshi yetu Kwa kuendelea kulinda amani ya Watanzania. Amani hii ndiyo inasaidia kuwepo na uwekezaji. Hongereni sana viongozi wote wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama katika nchi hii. Baada ya kusema haya,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.